Unaweza kusema unavyoweza kusema mbele za Bwana sambamba na mafundisho haya na ulivyoelewa nafsini mwako na unavyotaka Bwana afanye nafsini mwako, automatically inakuja kwako pale katika jina la Yesu. Nami nitakuwa nikiomba kwa ajili yako. Na mikono yako juu, paza sauti yako, sema: E Mungu mwema, leo nachukua hatua. Nimesikia, nimeelewa, nataka nisikosee wala nisikukosee wewe. Nataka niende vizuri, narekebisha moyo wangu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, nifanye upya e Bwana, mimi niliye mbali nami niliye karibu, katika jina la Yesu. Neema yako inatosha, neema yako inafika, na sasa imenifikia hapa nilipo. Neema yako e Bwana na nguvu zako e Bwana, neno lako e Bwana limejaa mafuta ya kuniponya, ya kuniweka huru, nami nimeamini sasa. Sikia maombi yangu kutoka kinywani pangu kwa jina la Yesu. Shughulika sasa kwa kinywa chako mwenyewe mbele za Bwana. Wasikie watu wako Bwana, kila tatizo katika jina la Yesu. Ninaachilia neema maalum kutoka madhabahuni pa Bwana Mungu Mwenyezi imfikie awaye yote mwenye sikio asikiaye, kwa mamlaka, kwa nguvu, no way out. Ninakuamuru tatizo, ugonjwa, toka, achia. Na wewe unayesababisha tatizo hilo, toka, achia. Mungu akubariki sana unayefuatilia. Neema ya Mungu iwe juu yako na mkono wenye nguvu utende kazi kwako. Baraka za Bwana ziwe na wewe. Endelea kuponywa na kubarikiwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye kiongozi mkuu, na mamlaka yake ifanye kazi kwako. Naona uponyaji wako, naona umefunguliwa, naona umewekwa huru, mizigo imekuachilia. Umtukuze Bwana na kumshangilia Mungu aliye hai wakati wote katika maisha yako. Hadi wakati mwingine tena, nikutakia amani ya Bwana. Shalom.